Ina maana unioni au dharau? Yaani kama vile unanimudu.
Hapana, nisamehe, nilikuwa sijakuona.
Siwezi kukusamehe.
Samahani, nilikuwa sijakuona, nipo chini ya miguu yako.
Unahitaji msamaha. Nakupa machaguo haya mawili. Chaguo la kwanza, nataka unichore kizibo mimi pale ubaoni. Nataka nimuone pacha wangu sasa hivi. Na kama ukishindwa kunichora, nahitaji unipatie pesa shilingi 3,000 nilijimbwase wakati wa mapumziko.
Mimi kuchora siwezi, na 3,000 sina.
Nimechukua hili begi. Utakapoileta 3,000 yangu, nitakupatia begi lako. Na ili sio ombi, bali ni lazima uilete.
Vipi, mbona uogopa? Au kuku sio kwako wale?
Kuku bwana wa majirani hapo nyuma hapo. Sasa wanazurura kuku wenyewe wakubwa mpaka wanatisha.
Sasa hao kuku wa kisasa halafu wanazurura zurura. Hawaogopi kama wanaweza kaibiwa?
Chana nao tu. Mimi nahisi urudi baadaye.
Kuku wakubwa kama mbwa. Anyway, basi nafikiri ngoja nikaeke mambo sawa alafu tutazungumza zaidi.
Haya, karibu tena.
Unastuka nini? Shikamoo. Shikamoo. Maana muda wote niliofika mimi umeshindwa kuja kunisalimia. Acha nikuanze mimi. Shikamoo. Mshenzi mmoja we. Kwa hivi viuchawi vyako vya kununua hivi ndio unavyotusumbua. Imefikia kipindi mpaka umemloga mtoto wangu Sele. We mjinga kweli kweli wewe. Tena mpumbavu. Sasa kwa taarifa yako, huu uchawi wako wa kununua huwezi kutushinda sisi. Mimi nimepewa uchawi toka niko tumboni kwa mama yangu. Huu uchawi wako mdogo unaonunua huwezi kutubabaisha sisi. Sasa kwa taarifa yako, naomba ufanye usafi wako hapa. Fanya usafi mara moja. Mshenzi we. Huna adabu.
Mamangu, leo nimefungwa mimi. Sura yangu nitaiweka wapi?
Kufuatana mpaka shuleni. Haitoshi, umekuja na ngoko zako kokoko. Umeshindwa kuja hata kichawi.
Mkuu, sina namna. Hapo unavyoniona sina kitu chochote, nipo kama nilivyo, sina nguvu, sina dawa yoyote ambayo inaweza kunisaidia ili nije kichawi. Mama mkwe amechukua nguvu zangu na zile dawa ulizokuwa umenipatia zote kachukua. Hapo unavyoniona niko mweupe mkuu.
Eti?
Ndio hivyo.
Kumbe wewe mjinga eh? Ilikuwa kwaje mpaka ukampa hizo dawa? Na wakati nilikwambia kabisa ni marufuku kuonana na mkwe wako. Eh? Kimekuwasha nini mpaka ukampa hizo dawa?
Ni kielele changu tu. Hivyo mbona nenda chooni, ikabidi niende nikamtege pale mlangoni ili awe zezeta mkuu. Sasa nikifanyaje yani?
Kelele huko. Hivi unajua ni hatari kiasi gani? Kazi yenyewe ni ya kuuza roho. Alafu wewe kila hisi tu unampa dawa. Naona kabisa wewe una hamu ya kufa. Una hamu ya kufa wewe. Hebu toka. Nisikilize kwanza. Nenda kwa huyo mwenzako madawa. Ukanisubirie nakuja. Marufuku kuja shule. Toka!
Sawa.
Kama boya hili. Yaani unaacha kuwa serious na kazi, unaleta masiala. Unachezea maisha hivi hivi. Kazi yenyewe ni ya kuuza roho, inajulikana. Unatuma kazi unapoteza umakini.
Eti hujanionea Mariamu huko nakotoka?
Mariamu yupi tena? Mariamu huyu tuliomweka msukule?
Huyu huyu. Yaani natoka kumtafuta hapa kisimani, kwa wachawi wote nimemtafuta, lakini sijamuona.
Imekuwaje tena mpaka katoka? Au kuna sehemu ulimwagiza?
Nimwagize wapi? Sikumwagiza sehemu yoyote. Kutoka tu kwenda chooni, narudi ndani sikumkuta. Yaani hapa nimechanganyikiwa, yaani hata sielewi mimi sina fanyaje jamani.
Pole.
Ah. Na huku unatoka wapi? Na imekwaje umetoka nje? Wakweza hawaja kuona?
Mwenzako nimefumwa na mama mkwe. Na mwaga uchawi mlangoni chooni alipokuwa anaingia. Hapo unavyoniona kwenye nimetoka huko kwa Kizibo. Na Kizibo kaniambia nije kwako.
Hiki kibarua kweli. Sasa hapa cha kufanya, tukamtafute huyo msukule kwanza. Afu kisha hapo turudi nyumbani.
Sawa.
Hapa.
Odi.
Huu nani anayenipigia kelele sasa hivi?
Mjomba, nimekuja nina shida. Maji yamenifika hapa mjomba wangu. Naona kabisa nachungulia kaburi hilo shimo. Ndio maana nimekuja kwako. Na hivi ninavyoongea, elizi zangu zote zimechukuliwa na ile familia mzee Kama. Yaani kiufupi mjomba, nimeumbuka. Ndio maana nimekuja kwako mjomba wangu. Unistiri.
Mjomba, huyo mzee kama mimi haniwezi hata kidogo. Yaani hilo swala sasa hivi na mwharibu. Mjomba, wewe nenda shule ukaendelee na masomo. Hilo swala mimi nalimaliza sasa hivi.
Nashukuru mjomba, tafadhali fanya chini juu. Unistiri mjomba wako.
Sele. Sele. Mwanangu, mbona umebadilisha nguo? Mwanangu, mbona unakiuka masharti ya mimi na baba yako? Ni kweli wewe mtoto nikubeba miezi 9 tumboni mwangu? Huendi tunavyotaka sisi. Tuliambiwa tusibadilishe nguo. Mbona mwenzetu leo umebadilisha nguo? Unapingana na mambo yetu mimi na babako? Hatuendi hivyo mwanangu. Hatuendi hivyo. Hata mimi unavyoniona natamani nibadilishe nguo. Lakini kutokana na masharti yetu haiwezekani. Kwa nini mwanangu umekiuka na umebadilisha nguo? Au unafurahia mdogo wako pale alipolala? Na kuomba urudi ndani ubadilishe nguo.
Mama, siwezi kurudi ndani kubadilisha nguo. Swala la Mariamu nimesha nao mikono. Mimi niliomba ruhusa shuleni ili nije kushughulikia swala la mdogo wangu, lakini kwa sasa nimewaachia nyie wazazi. Halafu huwezi ukanipangia mimi cha kufanya kwa sababu hapa sio kwako. Yaani hapa sio kwenu, hapa kwangu mimi. Hata mimi siwezi kuja kijijini kuwapangia, wazazi wangu nataka mfanye hivi. Kila mtu anaishi nyumbani kwake kulingana na anavyotaka yeye. Kwa hiyo mimi nakuomba, natoka hapa naenda shule, nikirudi naomba nisiwakute tena. Beba mwili, mtajua wenyewe mnakopeleka. Kama mtazika njiani, kama mtatupa ni nyie. Hayo mambo nimeongea. Sio mara ya kwanza kukwambia hivi mama. Labda kama hujamwambia mzee basi mimi nende niongee naye. Nimueleze wazi wazi ajue. Hebu sasa hivi fikiria, mtu anaingia hapa ndani. Unafikiria atakayeonekana kichani nani kama sio mimi? Hapa kwangu mtu anakuja mwili unaoza ndani. Atakayeonekana mjinga ni nani kama sio mimi? Nyie hamna atakaye walaumu. Chonde chonde mama, sitaki tuvunjiane heshima. Mwambie mzee, beba mzoga wenu, ondoka nenda nao kijijini. Kwanza tangia mmekuja kwenye familia yangu ni matatizo tupu. Mke wangu mwenyewe ameondoka, sijui ameenda wapi. Inawezekana nyie ndo mmemfukuza. Halafu bila shaka nyie ndo mmehusika kwenye kuondoka kwa mke wangu hapa nyumbani. Mnataka kuniletea matatizo mengi. Haya matatizo yametosha mama. Ongea na mzee, beba mzoga, nenda nao, mtajua wenyewe mnapeleka wapi.
Ah, mwanangu, umefikia hapo. Asante sana. Mungu akusimamie katika maisha yako. Asante. Kila la heri katika maisha yako.
Nashukuru sana mama. Nashukuru sana kwa baraka zako. Ila na mimi pia nakutakia kila la heri wewe na baba kwenye safari yenu ya kusafirisha mwili wa marehemu kwenda kwenye mazishi. Nikitoka shuleni naomba nisiwakute.
Haya mwanangu, kila la heri.
Kumbe wewe mjinga. Hichi limenifuata mpaka shuleni. Alafu wewe, hivi unajua huko shuleni watu wana macho aina gani? Wakikuona wewe, sasa inaibisha mimi shuleni hapa. Ai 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 ai. Niangalie kwanza. Alafu yu mwadawa, kwa nini ameruhusu msukule kamtoroka? Huku ni kutiana aibu. Nakwambiaje? Atanieleza huyo mbwa. Kila nikimpa kazi anavurunda. Kila nikimpa kazi anavurunda. Leo hii kamwacha msukule. Ai! Mungu wangu. Naona kabisa nielekea kuumbuka kizibo mimi.
Wewe Kizibo, mbona wapigia wenzako kelele? Tangia niko huko njiani naisikia tu sauti yako. Umepatwa na nini Kizibo? Unazidi kuwa chizi au siku hizi unatumia madawa kulevya? Sasa hapo naongea na nani?
Teacher, nilikuwa na kalili tebo ya 9. Wanasemaga usisahau ulipotoka. Ndio maana mimi nikawa najikumbushia kumbushia kidogo.
Alafu nakwambia acha masiara na mimi. Mimi hapa sichekeshi.
Kwa kosa ulilofanya lazima upate adhabu kali sana. Unapiga kelele tena kwenye mazingira ya shule, wenzako hapo shuleni unawachanganya, alafu unaniambia unakalia tebo ya 9. Nisikilize, naenda huko, kuna matangazo yanaendelea. Sisi tumeelewana? Alafu baadaye utapata adhabu. Fanya haraka.
Macho yangu mbona kama amebadilisha nguo? Naona kabisa ushindi huo. Alafu wewe mjinga, ondoka nyumbani haraka na iwe mwanzo na mwisho kunifuata huko shule. Na wazimu nini? Hapa nilipo nina matatizo kibao na majukumu kibao kuyafanya, na wewe naweza kukuchunga. Toka!
Mwalimu, mimi nimekuita hapa nyumbani. Kuna mambo yanatakiwa tuyazungumze. Kuna mwanafunzi pale shuleni inasemekana kuwa ni mjamzito. Na katika pitapita yangu mtaani nimesikia kwamba ule ujauzito wewe ndo mwalimu unayehusika. Ni kweli mwalimu Sele?
Madam, kwanza habari unazonipa ni mpya kwangu. Zimenishtua sana. Kwa jinsi unavyonifahamu, tumefanya kazi na wewe kwa kipindi. Hivi ushakusikia mimi na mahusiano na wanafunzi? Madam, mimi najua majukumu yangu kama mwalimu, kwamba pia mimi ni mzazi. Wale wanafunzi naowafundisha ni kama watoto wangu. Kwa hiyo mimi mwalimu kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi ni sawa na mzazi kujihusisha na mahusiano na mwanao wa kumzaa. Sasa itakuwaje mimi ambaye ni sawa na mzazi kumpa ujauzito mwanafunzi? Kwa hilo amenizushia madam. Kiukweli mimi sihusiki kwa lolote. Lakini pia kama utakuwa huamini hichi ninachokuambia, basi tusubiri mtoto azaliwe. Akishazaliwa tukapime DNA. Majibu utakayoyapata utaamini ninachokuambia.
Mwalimu, unazungumzia DNA? DNA si mpaka tusubiri mtoto azaliwe? Huo muda wote wa kusubiri mpaka mtoto azaliwe, mimi kama mkuu wa shule nitatoa maelezo gani shuleni? Mimi ninachokuomba, kama wewe ndio unayehusika, andika maelezo ili nijue namna ya kukusaidia.
Madam, narudia tena kusema, wallahi mimi naapa mpaka kwa Mwenyezi Mungu, sihusiki kwa lolote. Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wala sijampa mwanafunzi mimba. Hizi ni romance tu. Eh? Ni maneno tu ya mtaani, usiyafanyie kazi. Fanyeni uchunguzi. Mwisho wa siku madam, utaamini ninachokwambia. Mimi ni innocent. Sihusiki kwa lolote. Ni watu tu wanaamua kunichafulia jina langu na kazi yangu ili mimi nionekane sifai. Lakini si kwa lolote madam, sihusiki.
Haya, mimi ndo niliyokuitia hayo. Ila kakae fikiria juu ya hayo niliyokuambia. Unaweza ukaenda ukaendelea na shughuli zako.
Da, shetani gani huyo ameyavamia maisha yangu? Yaani na maumivu kila sehemu ya mwili. Moyo wangu unauma, moyo unauma, naumia. Nabambikizwa kesi ya kumpa mwanafunzi ujauzito wakati sijawahi hata kuwa na mahusiano ya kimapenzi na yeye. Mambo gani haya yananipata kwenye maisha yangu? Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.